Hi ladies and gentlemen. So guys, sijui kama mmeona breaking news. Saa hii kumechacha tena. 54 more bodies zimepatikana pale Quickmart Supermarket ya OTC. Quickmart Supermarket. 54 bodies. But guys, swali langu ni saa hii as we speak right now, kila mahali kumechacha. Kwanza town nasikia tu ni matear gas, watu wanakunywa tear gas. Police are dispersing Kenyans from Nairobi. Eish. Guys, ni kubaya. Ma ID za watu zingine zimeachiliwa huko. Okay. Hawa watu hawawezi kuwa ni magoons wenye walikuwa huko, wenye walikuwa wanaiba. Watu wenye wamekufa, kwa hiyo wenye wamepatikana hapo ndani kama wamekufa, sio magoons. Kwa sababu magoons walikuwa wana side na Wakenya, mapolisi. Kumaanisha those are protesters. Guys, tunaelekea wapi? Mili zinasemekana ni 54 more. Na ujue hizi ni vitu zenye hazijakuwa confirmed, hawasemangi appropriate. Pigia rafiki yako ujue kama rafiki yako ako mzima. Pigia your relatives wote wenye wanakaanga Nairobi. Hata kama sio Nairobi, Nairobi, Kitengela, Kisii, Nyeri, kila mahali. Mahali popote ambapo kulikuwa na maandamano, piga simu. Because I know, guys, sijui kama mliona kuna wakati ulifika mainstream zikakuwa switched off. Saa hii tension yenye iko Nairobi. Tension yenye iko Nairobi guys. Sijui tutafanya nini. Ni kubaya. Ni kubaya. Watu hata nasikia wanatembea na mapanga na pia hizo marungu. Guys, dunia inaelekea wapi? Kenya inaelekea wapi? Mpaka mtu anashindwa ni end time ama ni nini? I've never seen this before. I'm totally shocked. Eh? Hao watu waliuliwa hapo ama waliuliwa mahali kwingine wakakuja kutupanishwa hapo. Eh? How comes watu wamekufia hapo na ni watu wengi kabisa? Na maiti, ujue kuna maiti zingine tu pia zimetolewa mahali. Oh my God, my blood is boiling. I'm telling you, my blood is boiling. Where are we ending? Guys, say no to maandamano, please. Say, tukiendelea hivyo, tunaende, yani, oh my gosh. Guys, are you supporting maandamano? Na jana mliambiwa msiende maandamano na hamkusikia. Jana pia kuna shule zingine maburukenge. Burukenge waliachilia watoto midterm waende na walikuwa wanajua kuna maandamano. Inasemekana watu wengi wenye wamekufa ni watoto wa below 17 years wenye walikuwa wanatoka shule. Of which we don't know. But swali langu ni, why is it that Citizen TV, NTV, KTN, hizo TV zilikuwa switched off? Tell me the reason as to why. Saa hii kila mtu ni kimbikimbi. Maduka za watu zimeporwa. Saa hii hata watu hawafungui na amani. Wanafungua wanakaa dakika kidogo, wanafunga makazi zao. Guys, sijui kama kesho nitapata nafasi, nitawapeleka mahali hapa. Yaani kumeporwa.
Kumeporwa kila kitu ikaibiwa na wakachoma, na ni kiduka kikubwa kubwa hata kushinda supermarket, tuseme tu ni kimall mall. Oh my gosh, Mungu tuhurumie. Sasa mahali imefika ni kuongeza speed ya maombi. Na kama mimi ningekuwa baba yenu, mimi ningefanya ku step down. Kama mimi ningekuwa baba yenu, ningesema mimi nina step down, hakuna kuendelea tena. Juu kama ni yeye analeta hii hasara yote, gaki gaki mwana huyu amefanya watu wengi wakauliwa. Guys, nataka muende kwa Google, muende kwa X, muende kwa Facebook, muandike tu Quickmart Supermarket OTC. Muone zile vitu zenye mnaletewa ni kubaya. 54 dead bodies na bado wanasema hey. Lakini Wakenya, kwa nini mlienda maandamano? Eh? Ma-ID za watu zimepangwa hapo. Eh? Na ujue City Mortuary bado inasemekana jana walipokea miili karibu 10, 11. Sasa zile zenye zinasemwa na Citizen TV wanasema watu 400 ndio waliumia jana. Sijui 68 were arrested na sijui 11 ndio walikufa. 11 guys ndio walikufa. Sijui 11 ati ndio walikufa. So City Mortuary, mtu akikufa anapelekangwa City Mortuary. Na akipelekwa City Mortuary, watu sasa, mtu kama amepotea, unaendanga kuripoti kwa police station ama unaenda kutafuta mwili huko nini, kwa sababu lazima waandikishe. Polisi wakipeleka mwili pale City Mortuary lazima waandikishe. Yeah, so guys, sijui tunaelekea wapi. Si ndio nilikuwa nawaambia sasa polisi wakipeleka mwili mochari lazima waandikishe. So wakati ambao utaenda hapo kutafuta mtu wenu unaonyeshangwa. Hawa maybe watu ndio hawajulikani, ndio waliletwa hapa na mapolisi, unaona. So manzi, mimi najua kuna watu wengi sana wenye wamepotea. Apart from hao watu 54 wenye wanasemekana wamepatikana Quickmart kama wamekufa, I know there are some other wenye wamekufia mahali tofauti tofauti. Wakenya, unajua sisi hatuko wajinga. Si mnakumbuka ile maandamano ingine? Sasa after that tulikuwa tunasikia oh, kule sijui kunaitangwa Embakasi, sijui Kware Pipeline. Tulikuwa tunaambiwa mili zimepatikana hapo kama zimewekwa kwa magunia, mili zimepatikana zingine Kitengela, mili zingine zimepatikana kama zimetupwa sijui ni Kiambu River ama ni Ruai River ama ni Ruiru. Oh my gosh. Guys, what are your opinion? Hizi mili munaona ni za magoons ama ni protesters? Na kama ni unaona waliuliwa hapo ama waliuliwa mahali kwingine wakaletwa wakatupanishwa hapo. Oh my gosh, we.